Ni Shafii Dauda, mchambuzi wa masuala ya soka kupitia Clouds Media, amekuja na hoja nzito mtandaoni kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na uongozi wa TFF kutokana na Simba kugomea mkutano ambao uliandaliwa kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea kunako dabi la kesho. Sintofahamu ikaibuka mara tu baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yani wawakilishi wao akiwemo kocha pamoja na afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuonekana kuondoka mara baada ya kukutana na bango la GSM kunako mkutano huo, jambo ambalo hawajakubaliana nalo mpaka hivi sasa, na mchezo ni kesho, anaandika Shafii Dauda. Wakati sisi wengine tunapambana kuhitaji kuwepo kwa safe ground ya maelewano kati ya TFF na Simba, kutokana na kinachoendelea tunaonekana watatanishi. Propaganda zikapewa nafasi kubwa sana kuliko reality iliyopo mezani, ila tulifahamu vyema itafika wakati ule ukweli mchungu utapaswa kuonekana ambao ni huu. Zimefanywa kila aina ya propaganda na kashfa, lakini zikaisha. Lakini zikiisha tu watu wanarejea kwenye hoja ya msingi. Mwisho taswira iliyojengwa ya ligi inaharibika kisa kitu kidogo sana. Duniani kote hakuna vita iliyowahi kuisha kati ya shirikisho au bodi dhidi ya klabu kubwa pasipo na kurejea mezani na kujadiliana. Simply ni kuwa wana mtaji wa watu ambao ni wadau wa mpira. Wakati bodi ya ligi ya Hispania inapitisha kuuzwa kwa haki za matangazo ya TV za klabu kwa miaka 50 kuelekea kampuni ya Uarabuni, miamba Barcelona na Real Madrid walisimama ikaisha kwa maridhiano. Zile zama za umwamba zimepitwa na wakati. Unapotaka kufanya jambo, kila mtu ata reason kwa hoja za msingi na kupima uhalali wa jambo hilo, kwa kuwa TFF, TPLB na klabu wote ni familia ya mpira wa miguu. Tunapata tabu hii kwa kuwa TPLB ambaye ndiye chombo cha klabu hakiziishi interest za klabu. Tunapata tabu hii kwa kuwa TFF ambao ni watu wa football development wanataka bodi iwe sehemu ya kamati yao. Simba anaonekana leo hii yupo mbele ila kinamna yoyote, maana Simba anaonekana leo hii yupo mbele ila kinamna yoyote naamini anapokea sapoti ya hata klabu zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine haziwezi tu kusema. Sio kwamba hawataki pesa, ila haziendani na mileage wanayotoa. Iliwahi Yanga kuondoka uwanjani na wakasikilizwa, na sasa ni wakati wa Simba kusikilizwa hata kiunafiki. Lazima muwasikilize kwa kuwa wanajua wanachokifanya na wanasimamia wanachokiamini. Akiendelea kwa kusema, ogopa sana ukisikia mashabiki wanachama wa timu wakisema bora tushuke. Mwisho wa propaganda ni mwanzo wa ukweli. Na hicho ndicho alichokizungumza Shafii Dauda, mchambuzi wa masuala ya soka kupitia Clouds Media. Ametoa hoja yake hiyo nzito kweli kweli, akitaka TFF, bodi ya ligi, wakae meza moja na vilabu ili kuweza kusuluhisha hiki ambacho kinaendelea, kwani kinashusha ubora wa ligi yetu Tanzania bara. Mtifuano huu ulianza kama masiara mara baada ya sauti ya Barbara kuzunguka kunako mitandaoni akidai kwamba hawatovaa logo ya GSM, na TFF wao wametoa tamko kwamba vilabu vyote lazima vivae logo ya GSM, na kama ambavyo umeona leo uwanja wa Benjamin Mkapa katika logo zilizopo na GSM ipo, jambo ambalo limezua sintofahamu. TFF bado hajatoa tamko ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuondoka katika mkutano, yani kuhususia ule mkutano na kuondoka kutokana tu na bango la GSM lililokuwepo katika mkutano ule. TFF waliulizwa lakini walishindwa kujibia swali hilo hapo. Na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi mpaka sasa bado haujazungumza chochote, na mchezo ni kesho. Ni nini kitatokea? Simba watacheza au hawatocheza? Na kama wasipocheza itakuwaje? Au na kama watacheza nini? Na kama watacheza nini kitazungumzwa? Mara baada ya Shafii Dauda kuandika waraka huu mrefu kweli kweli akiiomba bodi ya ligi ifanye mazungumzo ya kiungwana na vilabu ili waweze kufanya makubaliano bora zaidi na ligi iweze kuendelea, Wadau mbalimbali wa soka kama ilivyo ada walikuja na kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Shafii Dauda amekizungumza. Shukuru yeye anapiga makofi akisema hongera kaka, lakini Malekuzi anaandika Digala mwenye timu. Akiandika hivyo ananyosha miguu, ananyosha mikono kwa Shafii Dauda. Lakini huyo anasema nimekuelewa sana my brother, lakini anasema dawa ya moto ni moto, tutaelewana tu. Huyo anasema okay, ukimaliza kalale, lakini anasema chambuzi mchongo. Oh, ya, sawa. Huyo anasema Diarra ameongea, we msukule ni nani kwanza, hujasoma, akiandika hivyo. Lakini mwingine anaandika Digala na kuelewa mkuu. Huyu anasema itafahamika tu, lakini hiyo nembo atuvai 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 tena. Mwingine anaandika umeongea kwa hisia sana kaka, da imenigusa. Huyu mwingine anasema umeongea sahihi bro. Huyu anasema Shafii Dauda huna jipya, kwamba hajakubaliana na kile alichokizungumza Shafii Dauda. Huyu anasema waliondoka Yanga uwanjani wakisikilizwa na sasa wakati wa Simba kusikilizwa hata kinafiki. Makofi kwako Shafii Dauda. Mwingine anaandika Dauda huna baya, vema sana, umenena vema. Lakini anasema wanakuja kukutukana wale misukule wa GSM. Huyu anasema Digala unaupiga mwingi sana. Shafii Dauda hongera, maoni yako ni mazuri. Huyu anasema piga kazi bro, tufundishe sisi mashabiki tusiojua kuelewa kitu na kufata upepo. Akiandika hivyo. Mwingine anasema tutaelewana sana, hunaga akili propaganda, wewe ndio kiongozi unaonekana msomi, kumbe ni propaganda tu. Haya, huyu anasema yule asiyeona ataweza kusoma mazuri kama haya kweli, ama ndio atajifanya kwenye hili hawezi kupepesa macho yake kama kawaida yake? Akicheka kweli kweli hapa akimzungumzia mtu fulani kutokea upande fulani. Okay, sawa. Lakini anasema kwa hiyo haya ni ujumbe wake. Mwingine anasema wewe ni nani mpaka uje utuambie hayo uliyoyazungumza? Huyu anasema sasa itabidi waambie Simba kuwa kesho asipoingiza timu uwanjani Yanga atapewa pointi 3 na magoli 2. Alafu wakumbushe kuwa mechi na KMC kule Tabora mabango yatasomeka GSM naye wasiingize timu, na pamoja na mechi zote zilizobaki wafanye hivyo. Ila huyu anasema kwa hiyo unawashauri waondoke uwanjani braza. Lingine la kuwashauri kama mzee wa busara, wanaume wakimbie kazi yao bro, kuwa serious basi. Akiongea hivyo kwamba Shafii Dauda anaishauri klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba iweze kusepa uwanjani kutokana na kile alichokiandika. Haya, huyu mwingine anaandika ujumbe wake akisema kesho saa 11 jioni Yanga anapewa pointi 3 kiulaini, maisha mengine yanaendelea. Shafii endelea kuwashauri Simba wagome kesho wasicheze, itakuwa poa sana. Akiandika ujumbe huo. Huyu anasema nimekuelewa sana kaka, umesema ukweli, ndio misukule mapovu yanawatoka. Huyu anasema hii issue wengi wapo nyuma ya Simba ila wanaogopa tu na wao kujitokeza. Akiandika ujumbe huo hapo. Lakini wanasema hivi watajua hawajui, kwamba klabu ya Young Africa watajua hawajui, akiandika ujumbe kama huo hapo. Hiyo yote ni kutokana na sekeseke ambalo linaendelea kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na TFF, ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba haijakubaliana na udhamini wa GSM kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ndio inaleta sintofahamu, na sasa wamehamia kwenye logo, hawakubaliani na logo hiyo kuvaliwa katika mechi ya kesho. Wewe kama mdau wa soka unalionaje swala hili? Tuachie maoni yako, na kama hujasubscribe fanya hivyo ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa.